Leo vijana wetu bado usafiri wao ni punda. Wewe mama na Kilongo, una akili wewe? Hivi msifanye mzaha. Punda mara ya mwisho ni usafiri uliotumiwa na Yesu kule Yerusalemu. Punda. Hivi nani ameloga nchi? Yaani nimeona punda anabeba mtu, punda anabeba mzigo, mizigo inabebwa na magari, sio punda. Kwamba baada ya miaka 63 ya uhuru, kwamba mnyama bado anabeba mizigo Upareni. Alafu na nyie ni CCM. Lakini mliibiwa kura. Naweza nikawatetea, mliibiwa kura. Mlifanya maamuzi mazuri sana 2015. Ndugu zangu, nisikilizeni kwa makini sana. People, nisikilizeni kwa makini sana. Hii nchi ina zaidi ya miaka 63 toka imepata uhuru. Nimekuwa juu ya anga, kila nikiwa angani unapata fursa ya kuiangalia miji vizuri sana. Unaweza ukafikiri miji ya Tanzania nchi hii imepata uhuru jana. Ukiangalia nyumba za watu, maisha ya watu, shule pamoja na maisha ya vijana. Huu masikini huu mnaopitia nyie, kwamba leo baada ya miaka 63 ya uhuru hapa hakuna maji. People, kwamba hapa sasa hivi nina taarifa mtendaji anapita kuchanga 3,000 kwenye kila kaya, eti kuna kipindupindu. Wajua maana ya kipindupindu? Ugonjwa wa kipindupindu unasababishwa na watu kula kinyesi. Maana yake hakuna nini? Maji. Kama hakuna maji ya kupikia, nyie Wapare mtakuwa mna wiki hamjaoga nyie. Lakini siendi kuambia Wachaga kule Moshi. Kwa sababu kama huna maji ya kupikia, unapata wapi maji ya kuogea? Lakini nyie katika ukanda huu wa Kilimanjaro, sababu nyie Wapare, Wachaga wote wako chini ya mlima Kilimanjaro. Na nyie ni wale Wachaga tuliwakimbiza kule. Nyie Wapare wapige, yani tulichapa chapa mkakimbilia huko. Nyie Wapare Wachaga katika uchaguzi wa 2015 Kilimanjaro tulishinda majimbo yote isipokuwa jimbo la Mwanga na Arumeru Magharibi. Same Magharibi. Same Mashariki hapa tulishinda. Maana yake mkoa wa Kilimanjaro umeiva kwa mageuzi. Na ndugu zangu, hakuna watu, hakuna jamii sasa hivi ina wasomi wengi kama jamii ya Wapare. Ukienda maofisi mengi kweli unakuta maafisa wengi wakurugenzi ni Wapare, na utawajua tu. Utawajua tu. Ukiona mchana lunch hawaendi wajue Mpare, utawajua tu. Hakuna jamii sasa hivi ina wasomi wengi, hata mafundi wengi mijini, wa nyumba, wa tiles, wa nini, mechanics na nini, wanatoka Upareni. Ama naongea uongo jamani? Upareni imetoa wajasiriamali wengi sana ambao ni mafundi mbalimbali. Lakini hakuna mahali katika mkoa wa Kilimanjaro kuna ziki na umaskini kama Upareni. Yaani ukichukua miji yote iliyoko chini ya mlima Kilimanjaro, na hakuna mahali kumepata viongozi wakubwa kama Upareni. Kila mara mmepata mawaziri. Hata sasa hivi mbunge wenu si ni girlfriend wake ama ni mke wake na waziri mkuu? Ni girlfriend wake ama ni mke wake? Mimi sijawahi kuonaga harusi, ndio maana nauliza ni girlfriend ama ni mke. Mlikulaga harusi nyinyi? Sasa hiyo mke mmepata wapi? People, hapa mlikuwa na Msuya kwa miaka mingi sana, sio? Lakini mmekuwa na wakina Mathayo, mtu mwingine wa ovyo kabisa ndani ya bunge ule. Sijui hata kama anakaga bungeni yule ama kantini tu.
Na huyu mama ameenda bungeni hapa kwao, hapa ni kwao wanatoka, hakuna maji, watu wanaogopa kipindupindu, anaenda kutoa story ya boyfriend wake wa zamani. Mna mbunge nyie? Mna mbunge nyie? Hebu mama fikiria, mimi naenda bungeni, napewa nafasi ya kuongea mambo ya nchi badala ya kuongea mambo ya hata nyumbani kwetu kwamba hakuna maji, kuna shida ya maji. Mama Anna Kilango anaenda kutoa story ya mpenzi wake wa zamani alivyomchomaga pasi. Anye mnaboya nyi.
Kupigania. Mwisho kabisa, hii ni kazi ambayo mimi nimejitolea kuifanya mpaka pale nitakapokufa. Nasema hivi, kuna propaganda ambazo zinatembea. Chadema ni chama cha kisiasa, lakini wapo watu watapita pita huko mitaani kuambia hiki chama ni chama cha Wachaga. Kuna sehemu zingine watapita watasema hiki chama ni chama cha Wakristo. Hizi zote ni propaganda. CCM hawaeleweki, hawasimami katika msimamo. Wanatuambia Chadema chama cha Wachaga, sehemu nyingine wanatuambia Chadema chama cha Wakristo. Sasa hamueleweki. Chadema ni chama cha Wachaga au cha Wakristo? Tupeni slogan moja tujue. Kama Chadema mnatuambia chama cha Wachaga au cha Wakristo, hatuwaelewi na tutajenga hoja. Hawaeleweki. CCM hawaeleweki katika hili kama nywele. Nywele ikikaa hapa itaitwa nywele, ikiteremka hapa itaitwa sharubu, ikiteremka chini hapa itaitwa ndevu, ikikaa huku itaitwa sharafa, ikikaa kwenye mikono itaitwa malaika, ikikaa tumboni itaitwa gadilavu, ikikaa kwenye nani hii itaitwa nani hii. Yaani haieleweki. Ndivyo kama bwana asivyoeleweka. Ndivyo asivyoeleweka. Lakini sisi tunaambia Chadema sio chama cha Kikristo, Chadema sio chama cha Wachaga, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna chama kinachoruhusiwa cha kisiasa kiwe na mlengo wa kidini au mlengo wa kikabila. Ikiwa mnajua hiki cha kidini na cha kikabila, kwa nini msipeleke mswada bungeni wa kukifuta Chadema hali ya kuwa asilimia 99.9 ya bunge lote mkonyie? Tunachoambia sasa, wanatapatapa. CCM mnahitaji kuweza kujibu hoja. Watanzania hawahitaji propaganda tena, wanahitaji maendeleo yenye kuonekana. Na mlipofikia akili imechoka, hamna uwezo wa kututoa hapa na kutupeleka pahala pengine. Nawaomba ndugu zangu, kwa heshima kubwa na taadhima, tuaminini katika nchi hii, tupeni nchi hii miaka mitano, tuwaonyeshe vipi tutaweza kutumia rasilimali za nchi hii kuweza kumnufaisha Mtanzania mmoja mmoja. Hilo linawezekana. Kuna walimu wanahitaji kulipwa vizuri, kuna maaskari waliotuzunguka hapa. Msione hivi hapa zikisikika bunduki sote tutaondoka, lakini hao maaskari ambao wanawasaidia sana wakati wa uchaguzi kuiba masanduku ya kura Chama cha Mapinduzi, hawa hawa na walimu ndio kazi yao saa zingine. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albirru la yubla wa dhanbu la yunsa wadayanu la yamut i'mal ma shita kama tadinu tudanu kama tazra'u kadha tahsud. Mtume anasema albirru la yubla, siku zote wema hauozi, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki, wadayanu la yamut, na mlipaji Mwenyezi Mungu hana sifa ya kufa. I'mal ma shita, fanya utakavyofanya, kama tadinu tudanu, kama ulivyokopa ndivyo utakavyolipa, kama tazra'u kadha tahsud, kama ulivyolima ndivyo utakavyovuna. Leo baada ya kuwasaidia CCM kuwachukua wabunge wote, madiwani wote, serikali za mitaa wote, malipo waliokwenda kuwalipa walimu pamoja na askari ni kuwawekea vikokotoo, kwamba ukistaafu unapewa pesa yako asilimia 30 na kitu. Wapinzani tumepiga kelele ndio imepanda 35 mpaka 40 bado, na wanasema kwamba tukiwapa pesa yote hawa watakwenda kutumia vibaya. Pesa ya kwangu nikitumia vibaya, wewe kinakuuma kitu gani? Nipe hela yangu. CCM ni wezi sana. Leo askari huyu unayemuona, askari wa cheo cha chini kabisa asiokuwa na cheo, mshahara wake hauzidi shilingi 500,000. Na hii 500,000 hapewi hivi. 500,000 hii inapigwa makato mpaka anabakiwa na 350,000. Na kuulizeni nyie, maisha tu, labda sio hapa kijijini, mjini 350,000 mwezi mzima, una watoto watatu, unalipa kodi ya nyumba, kuna usafiri, kuna vocha, kuna kuumwa. 300,000 inafanya vipi ya survive kwa mwezi mzima kwa 300,000 kama hakuna mipango mingine ya kushoto kushoto? Lakini haya yamesababishwa. Kwa hiyo tunapozungumzia umasikini, hata wenzetu pia hiki kinawakuta. Sasa hivi ikifikia pahala, jamani, msitupige mabomu. Chadema ni serikali ijayo. Mkiona wanaiba kura, tuacheni, sisi tunamalizana nao. CCM bila ya polisi, bila ya jeshi, Yaani ni laini kama maharage ya Mbeya, hata kwa pani yanawiva kabisa kabisa. Tunahitaji kuweza kufanya mabadiliko ndugu zangu, tunahitaji kufanya mabadiliko. Na wakati wa sasa, angalieni hawa watu walioletea sheria ya vikokotoo. Mbunge wenu muulizeni, hivi nyewe mnajua mbunge wenu anapokea kiasi gani kwa mwezi? Shilingi milioni 18 kwa mwezi. Kila mwezi anakula milioni 18. Kila siku ya Mungu anapewa nafasi ya kuwa na mafuta lita 100 katika gari yake. Lita 100 kila siku. Lita 100 ni sawa sawa na 400,000 na kitu. Kama hilo halitoshi, inafikia pahala akikaa katika kikao kimoja akikimaliza anavuta shilingi 500,000. Kila kikao kimoja akikaa tu, hata akisinzia asipochangia anakula 500,000. Hiyo 500,000 anayopewa kwa siku ndio mshahara anayepewa polisi kwa mwezi mzima. Tunahitaji kuireform nchi hii. Nchi inaendeshwa kwa fikra, haiendeshwi kwa propaganda. CCM wameshindwa, tuaminini Chadema tuweze kuibadilisha.
Tunapojiandaa kwa chaguzi, tunaanza na ikulu ndogo ya Maore, tunaanza na vijiji, tunakwenda na vitongoji, tunakwenda na kata, tunajiandaa kwa taifa. Uchaguzi wa mwaka 2015 mkoa wa Kilimanjaro wenye majimbo 9, tulishinda majimbo 7 likiwemo la kwenu. Tulishinda Same Mashariki, tukashinda jimbo la Rombo, tukashinda Vunjo, Moshi vijijini, Moshi mjini, Hai na Siha. CCM tuliwachia majimbo haya mawili, Mwanga na Same Magharibi. Safari hii, hey, ndugu zangu, mko tayari kurudisha heshima ya Same? Mko tayari turejeshe heshima ya Kilimanjaro? Ni hivi, nawaomba sana wamama na wababa, watu wema, watani zangu, safari hii CCM, haki ya Mungu nawaambia, kama wataokota jimbo moja mkoa wa Kilimanjaro, mimi nitajiuzulu siasa. Tutapiga mzigo wa kufa mtu. Nawaambieni, mkoa wa Arusha kwenye uchaguzi wa 2015 majimbo 7 mkoa wa Arusha, Chadema tuliruka na majimbo 6, tuliwaachia jimbo moja tu la Ngorongoro. Na sio tu kuruka na jimbo, unaruka na mbunge na madiwani na halmashauri. Sijui mnanielewa. Juzi nilikuwa Ngorongoro, nikawaambia wale wa Masai wa Ngorongoro, ninyi ndio mliwapa CCM kura, malipo yao sasa wamekuja kuhamisha Ngorongoro, wamewapeleka Tanga Msomera. Hiyo ndio shukrani ya CCM. Wakaniambia safari MBOWE, lete mgombea, kama kuna mahali tutamchakaza CCM hata atajua hali yake ni Ngorongoro. Kwa hiyo Kilimanjaro na Arusha, hapa hatuna cha kugawana mbao. Hapa tunawasafisha CCM kwa 100%. Mko tayari? Nasema mko tayari alafu mnalegealegea. Wapare nyinyi mkoje? Mmeshakula makande na ugali wa picha. Unajua Wapare wanakula ugali na picha ya samaki. Wapare wabaili. Utani jamani, Wapare watu wetu, watu mko bomba sana. Kwa hiyo nimetoka Tanga, ambako Tanga kuna majimbo 12 ya uchaguzi. Huko nyuma Tanga walikuwa wanakabidhi majimbo yote kwa CCM. Wameniambia mwenyekiti MBOWE, tumekunguta mikutano 72. Wameniambia katika majimbo 12 ya mkoa wa Tanga ambayo wanaweza wakayapata CCM, wakibahatisha sana ni majimbo 5. Majimbo 5. Kwa maana kwamba majimbo 7 yanakuja Chadema. Kwa hiyo askari wangu wa polisi, mjikumbushe tu kwamba serikali ijayo ni ya Chadema. Na serikali ijayo ya Chadema haitakwenda kutafuta askari Burundi. Ni ninyi tu mtaendelea kwa maofisa wetu, tutawalipa vizuri, mafao mazuri, mavitendea kazi vizuri, na askari wetu muwe na heshima, na wananchi warejeshe tabasamu kwenye mioyo yao. Si ndio jamani? Sihitaji kuzungumza maovu ya CCM ni mengi, na zaidi gharama za maisha. Kila mahali gharama za maisha zimepanda, wananchi wanalalamika umaskini, michango ya shule, michango ya zahanati, michango ya ofisi.
Na watu wana, nimeambiwa eti hapa mnatafunwaga na tembo. Ya, pale na tembo. Ndugu zangu, kila mahali unakokwenda nchi hii ambako vijiji vya wananchi wetu wanapakana na mbuga za wanyama, ili tatizo lipo. Nenda Tarime kule Serengeti, nenda wilaya Serengeti, nimekwenda Manyara, nimekwenda Loliondo, nimekwenda Ngorongoro, nimetoka Tanga Mkomazi huku. Kila mahali wananchi wanalalamika. Hii shida ya tembo yaani iko Tanzania. Kenya wana mbuga. Kenya wana mbuga ya Tsavo, wana mbuga ya Amboseli, wana mbuga ya Masai Mara, wana mbuga ya Naivasha, wana mbuga ya Nairobi. Lakini Kenya hutasikia wananchi wamegombana na tembo ama tembo kaua mwananchi. Kwa sababu moja rahisi. Kwenye mbuga zote za wanyama za Kenya, kwenye mbuga zote za wanyama za Kenya, serikali ya Kenya imeweka uzio wa umeme. Kwa hiyo wananchi wanakaa hapa, tembo wanakaa pale polisi. Tembo hawaji kwa wananchi, wananchi hawaendi kwa tembo. Tanzania serikali inaokota mamilioni na mamilioni ya dola, wanakwenda kununua mashangingi na wanakwenda kutanua kulipana posho, lakini wananchi wanauawa na tembo. Eti nasikia tembo akila eka 5 unapewa laki, akila eka 2 unapewa laki, akila nusu eka unapewa laki. Ni kweli si kweli? Nasikia hata maji hamna. Mungu wangu. Basi hasira zetu zote hizo, niandikiwa kero zenu hapa ziko nyingi. Yaani kero zenu ni nyingi, kasema hizi tusubiri tuingie madarakani. Miundombinu ya mashambani, barabara, wanyama pori, tembo, upungufu wa walimu shuleni, ukosefu wa vipimo hospitalini, masoko ya mazao hususan mpunga, watumishi wa kata ni wanafanya kazi kwa maelekezo ya CCM, TASAF wazee wetu wanalimisha mpaka wazee wa TASAF. Jamani, mtapata laana ninyi watu nyie. Na waomba, daftari la kuandikisha piga kura linaanza kuandikishwa kuanzia tarehe 20. Wale ambao hawajajiandikisha, hakikisheni mnajiandikisha ili malengo yetu yatimie. Na niwakumbushe hasa vijana, 70% ya wapiga kura mwaka ujao ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 35. Ushindi wa mwaka ujao utaletwa na vijana. Wazee tunahitaji kura zenu sana, lakini vijana wetu, watoto wetu, wadogo zetu, tambueni kwamba ninyi kesho yenu na kesho kutwa ya nchi yenu na nchi yetu na vizazi vyenu vitategemea kura yenu ya mwaka ujao.